Naam, habari gani mtazamaji wa BinaTv? Naitwa Christopher Beda, mwana wa Jandulo. Karibu sana popote pale ulipo, ikiwa ni wakati mzuri sana kwenda kukijua kile ambacho unatamani kukijua. Na hapa kubwa zaidi ni msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara baada ya mchezo wa mwisho wa raundi ya 4 siku ya jana, ambapo ilikuwa ni katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibari huko, ambapo Azam FC wao walikuwa nyumbani kuwakaribisha Simba Sports Club mnyama katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na katika matokeo hayo, matokeo yaliisha kwa mwenyeji huyo Azam FC kukubali kichapo cha goli 2-0. Magoli hayo yalifungwa na wachezaji wawili, Leonel Ateba la kwanza na goli la pili kipindi cha pili lilifungwa na Fabrice Luamba Ngoma. Na mara baada ya hapo Simba Sports Club mnyama wao wanakuwa wamecheza mechi tatu mfululizo na kuwa nafasi ya tatu na kupata zaidi ya goli 9. Na ndiyo Simba ilivyokaa namna hiyo. Lakini pia kwa upande wa Azam FC wao wanabaki na alama zao zile zile 8. Na msimamo upo vipi hadi muda huu? Msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ni namba 1 Singida Black Stars, wao hadi hivi sasa wamecheza mechi 4, wapo nafasi ya kwanza wakiwa na pointi zao 12, wakiwa na faida ya magoli 5. Lakini pia kwa upande wa Fountain Gate wao wamecheza mechi 5, wapo nafasi ya pili wakiwa na pointi 10, wakiwa na faida ya goli 1. Lakini pia Simba Sports Club wao wamecheza mechi 3 wakiwa na pointi 9 na magoli 9. Yaani kwa wastani kila mechi Simba wamefunga magoli 3. Na nafasi ya 4 ni na Azam FC ambao wamecheza mechi 5 na kuvuna alama 8 na faida ya magoli 3. Kwa upande wa Mashujaa wao nafasi ya 5 ni wamecheza mechi 4 wakiwa na pointi zao 8 wakiwa na faida ya magoli 2. Namba 6 ni Tabora United, wao wamecheza mechi 5 wakiwa na hasara ya magoli 3 wakiwa na alama zao 7. Lakini nafasi ya 7 ni Young Africans, wao wakiwa wamecheza mechi 2 wakiwa na alama 6, faida ya magoli 3 hapo walionayo, na hakuna goli lolote ambalo wameruhusu tangu ligi kuu ya soka Tanzania bara iweze kuanza. Lakini pia nafasi ya 8 ni JKT Tanzania, hawa wameshika nafasi ya 8 wakiwa na wamecheza mechi 4 wakiwa na alama zao 6 wakifanana na Young Africans. Namba 9 ni Dodoma Jiji, wamecheza mechi 5 wakiwa na pointi 6, hawana faida ya goli lolote. Namba 10 ni KMC, wao wamecheza mechi 5 wakiwa na alama zao 5, yani kwa maximum kwamba kila mechi wao wameweza kutoa sare, wana hasara ya magoli 4. Namba 11 wameshika Tanzania Prisons, wao wamecheza mechi 4 wakiwa na alama zao 4, mechi zote wametoa sare, hawajashinda wala hawajapoteza na wala hawajaruhusu goli lolote. Namba 12 ni Pamba Jiji. Pamba Jiji wao wamecheza mechi 5, wapo nafasi ya 12 wakiwa na alama zao 4. Tafsiri yake ni kwamba yaani tafsiri yake makadirio, wamesare mechi 4 na wamepoteza mchezo mmoja. Namba 13 Kagera Sugar, wao wamecheza wao wapo nafasi ya 12 Kagera Sugar, mechi 5 alama 4, ni vile vile tu kama Pamba Jiji, wao wana alama 4, ni takriban kama vile wametoa sare mechi 4 na kufungwa mechi moja. Lakini kwa upande wa Namungo FC nafasi ya 14, wao wamecheza mechi 4 wakiwa na alama 3. Wakiwa na alama 3 Namungo FC wamepoteza mechi 3 hao Namungo wamepoteza mechi 3 Namungo na wameshinda mechi moja, wana hasara ya goli 2. Kwa upande wa Coastal Union wapo nafasi ya 15, wamecheza mechi 5 wakiwa na alama 1. Yes, hao ni Coastal Union, wamedraw mechi moja tu na wamepoteza mechi 4. Namba 16 nafasi ya mwisho, hawa ni Ken Gold, wamecheza mechi 5, hakuna ushindi, hakuna sare, hakuna kushinda goli, zaidi ya wao kuwa na hasara ya goli 7 na alama 0.
Ni timu pekee hadi hivi sasa ambayo haina alama yoyote. Kwa upande wa timu ambazo zimekula vichapo mara nyingi ni Geita Gold wamefungwa mara 5, Coastal Union wamefungwa mara 4, Namungo wamefungwa mara 3, na Kagera Sugar wamefungwa mara 3, Pamba Jiji wamefungwa mara 1, KMC kafungwa mara 2, Dodoma Jiji kafungwa mara 1, Tabora United kafungwa mara 2, pamoja na Azam FC na wao wamefungwa mara 1, na Fountain Gate wamefungwa mara 1. Timu ambazo hadi hivi sasa hazijapoteza mchezo ni Singida Black Stars, Simba Sports, Mashujaa, Young Africans, JKT Tanzania, Tanzania Prisons na ni hao tu. Lakini pia mtazamaji, kama unahitaji kujua katika msimamo huo kwamba draw ni ipi na kupoteza ni kupi na magoli ya kufunga ni yapi na faida magoli ni yapi, unatazama hapo kwenye msimamo kuna sehemu wameandika P. Hiyo maana ya P, ni played, yani mechi ambazo zimechezwa. W, hiyo W maana yake win, na D ni draw. Lose, hiyo L ni lose. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba lose au L ina maana gani, basi ndio maana yake. Kwa hiyo ninaposema kwamba Simba kafungwa hajafungwa au Simba kafungwa, unaangalia hapo kwenye L. Unaona, ukiona 0 jua kwa hiyo timu haijapoteza. Ukiona 1, ukiona 2, jua kwamba hizo timu zimepoteza. Kwenye D hapo ni draw. Kwa hiyo ukiona kwenye D hapo kuna 0, kuna 1, jue 1 mtu kafungwa 1, 2 kafungwa 2, D hizo mtu ka draw labda mechi 2, labda mechi ngapi na mechi ngapi. W kama nilivyokuambia ni win, mechi ambazo mtu kashinda, mechi zilizoshinda win ndio tafsiri yake, na P ni played. Nadhani hapo umenielewa. Nikushukuru sana mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Christopher Beda mwana wa Jandulo. Niko hapa kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zile ambazo zinatokea muda na wakati wowote. Niwashukuru sana Moscow Cosmetics. Hawa ni wauzaji mafuta ya Maraba Coconut Oil. Mafuta hayo yapo kwenye 2 in 1. 2 in 1 kivipi? Mafuta hayo unaweza ukapikia ama unaweza ukapaka. Yote kwa yote unaweza kutumia kwa uzuri kabisa. Lengo Moscow Cosmetics ni kukusaidia na kurahisisha maisha popote pale ulipo. Wanapatikana Dodoma, Mwanza pamoja na Dar es Salaam. Namba zao za simu unaweza ukazichukua hapo kwenye matangazo ili uweze kuwapigia na waulize na ueleze vizuri kabisa kile ambacho mimi nimekuelekeza. Uwe na wakati mwema, ulikuwa ukitazama BinaTV. Bye bye.